Mwingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Baba, ninakushukuru ni kwa sababu wewe ni Mungu. Asante mfalme wa wafalme, mtawala wa milele, mtakatifu wa Israeli. Hakika Baba, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ulimi huu wa udongo ukautumie kama chombo. Neno lako linapokuja likaje, mfalme wa Israeli, na rehema na kibali na uwezo na mamlaka. Unastahili sifa, heshima na adhama. Chukua usukani, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Kanisa liseme amen.
Amen.
Anataka useme amen, amen ya kumaanisha. Kanisa liseme amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kuzungumza kuhusu persistence. Persistence ni ile hali ya kuendelea na kuendelea na kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Na ile kitu itafanya Mkristo aendelee vizuri bila kukosa bila kukosa ama bila kukata tamaa ni kitu kinaitwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Mkristo ukiwa na imani utasonga mbele bila kukata tamaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu kinaitwa imani. Ukiwa na imani utasonga mbele, utaenenda bila kukata tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu number one, ukiwa na imani utampendeza Mungu, na ni Mungu anakupa uwezo na nguvu ya kusonga mbele bila kukata tamaa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. So if you want to succeed in whatever you are doing on this earth, you must have the spirit of persistence. Hallelujah. Ukitaka kufaulu na chochote chenye unafanya katika dunia hii, lazima upagawe roho ya kuendelea. Haleluya. Kwa sababu wakati unaendelea kuna vitu mbili utapata.
Amen.
Ya kwanza, utakumbatana na upinzani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ya pili, unapoendelea, yule mwenye anakuwezesha kuendelea naye atakupa kitu kinaitwa neema. Haleluya.
Amen.
Tukisoma hapo juu kidogo, ubeti wa 19, Biblia inasema hivi: watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. 20 inasema nini? Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. So hapa ni Isaka, na Isaka alikuwa ni mwana wa Abrahamu, na Biblia inasema kwamba kuna zile wells ama kisima yenye zilichimbwa na baba yake Abrahamu. Bwana asifiwe. Nayo maadui walikuja wakaongeza mchanga, zile visima zote zikawa zimewekwa mchanga, hazina maji. Bwana Yesu apewe sifa. But the son came, mtoto akaja with a lot of effort and with a lot of power, na akaanza kuzichimbua. Bwana apewe sifa. Akachimbua ya kwanza, akakutana na maadui, upinzani. Hebu guza mtu mwambie, mahali kuna kitu kizuri lazima kuwe na upinzani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Chochote chenye unadhamini na unapenda lazima wapinzani wakuwe. Haleluya. Hebu gusa mtu mwambie, hiyo kazi yenye unadhamini kuna watu wanakupinga, ni venye tu.
Fungulia vita yenye anakupigania kama hujui. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna wapinzani. Hebu guza huyo mwingine muulize, huyo mtu mwenye unapenda, kuna wapinzani.
Mm.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata hili dhehebu yenye unaona tumekuja hapa Grace Arena, I am telling you the fact, kuna wapinzani, but because we have the faith and we have the grace of God upon our life, hakuna chochote chenye kitakuja kwa njia yetu na isababishe sisi kutokuendelea. Tutaendelea. Kuwe na wapinzani, tutaendelea. Kuwe na wenye wanasema haiwezekani, tutaendelea. Kuwe na wenye wanasema hakuna mahali unaenda, tutaendelea. Haleluya. Isaka akaendelea kuchimba. Guza mtu mwambie nitachimba.
Nitachimba.
Haleluya. Guza mwingine mwambie nitachimba. Akachimba ya kwanza wakagombana, akachimba ya pili wakagombana, akachimba ya tatu wakagombana. Lakini alipofika verse number 22, Biblia inasema akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania. Oh, wakati unakata tamaa ndio masaa ya Mungu kuanza kufanya kazi yake inaanza kujidhihirisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu guza mtu mwambie, wacha wagombanie,
Wacha gombani.
mimi nitaendelea kuchimba. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania, akakiita jina lake Rehobothi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mahali kuna peace, lazima jina ibadilike.
Mm.
Ukisha kushinda vita, lazima jina ibadilike. Yule mtu atashinda vita na akatae kubadilisha jina, maroho zitamrudisha kwenye alikuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati alishinda na hawakugombania, akaliita jina lingine. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Kwa hizo vitu zote ni nini nafanyanga watu wazidi katika nchi? Haya, hakuna mwanafunzi hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nikuibie siri. Roho ya kugombana itatuma msiongezeke katika nchi. Haya. Roho ya kutokuelewana itatuma msiongezeke katika nchi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Wacha nikupe mfano. Mkiwa kwa kanisa kama hili lenye ndio bado inachipuka, and let me tell you one thing. Hii church, hebu andika siku ya leo. Hii church inaenda kulipuka. Bwana Yesu apewe sifa. Itaenda kulipuka. Hawa watu wenye Mrs. Tiko anasema ati hakuna watu, wacha nikwambie mama, utakuwa unakaa starehe, watoto wanakuja.
Mm.
Utakuwa na relax tu pole pole. Wewe kazi yako ni kupiganga tu simu, mumeosha, mumetengeneza, imekuwa hivi, ama unakuja tu na supervise. Bwana Yesu apewe sifa. Because Mungu analeta watu to another point yenye chenye watu watakuwa wanataka sio kugombana, watu watakuwa wanataka baraka.
Amen.
Watu watakuwa wanataka kuona Mungu. Watu watakuwa wanataka kibali ya Bwana. Na ili uipate, masaa inakuja, yani watu watakuwa wanakimbia kung'ang'ania. Hallelujah. Why? Because the grace of God shall be hovering. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu guza mtu mwambie sina roho ya kugombana.
Sina roho ya kugombana.
Hallelujah. Guza mtu mwambie sina roho ya kugombana mimi.
Sina roho ya kugombana.
Kwa sababu ukigombana hauongezeki katika nchi, lakini ukiwa na amani unaongezeka katika nchi.
Amen.
Sasa hapo chini anasema, akasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi. Nafasi. Mungu alikuwa anashuka, alikuwa anachukua zile vitu za kuchimba. Mungu alikuwa anachimba. Nani alikuwa anachimba? Isaka na wafanyikazi wake. Bwana Yesu apewe sifa. But Isaka hakuwa anaona wafanyikazi wake. In everything yenye alikuwa anajua itamletea ushindi, alikuwa anaona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. So baada ya yeye kuchimba na kubadilisha jina, anasema sasa Bwana ametufanyia nafasi nasi tutazidi. Haleluya. Hebu guza mtu mwambie, siendi peke yangu, tunaenda wote.
Siendi peke yangu,
Bwana Yesu apewe sifa. Sio mimi nitazidi, sisi tutazidi. Hebu guza mtu mwambie, kwanga mtu wa kwenda na watu.
mtu wa kwenda na
Usikuwe tu mtu wa peke yako. Bwana Yesu apewe sifa. Usikuwe tu mtu wa peke yako, wewe mimi tu, mimi tu, mimi. Shika watu, ondoka nao, enda pamoja nao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na natangaza kuanzia leo, tutakushika penye uko. Hatuna nafasi ya kukuacha, hatuna nafasi ya kugombana, hatuna nafasi ya kusema hauwezi. Tutakushika penye uko, na kwa hiyo ujinga yako tutakuvumilia mpaka tutakapofika mwisho. Haleluya! Kwa sababu tukifika pale mwisho kuna kitu kinaitwa neema, na neema itakapoanza kufanya kazi, basi pamoja na wewe na sisi tutakuwa jeshi kubwa. Oh my God. Guza mtu mwambie nitavumilia.
nitavumilia,
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Guza mtu mwambie nitavumilia.
nitavumilia,
I will persist. I will continue. I will go. I will do it. Wakati watu wanafanya, hata nami nitafanya, kwa sababu dakika ya mwisho, all the glory and honor shall be unto the Lord. Haleluya. Wakachimba, lakini anasema sasa Bwana ametufanyia nafasi. Na sio Bwana alikuja kuchimba, but God gave them the grace and God gave them the strength.
msigombane,
Peter, usigombane. Sawa Fei, usigombane. Juu hiyo siku yenye shetani atakuja katikati muanze kugombana, kumbe ndio siku ya Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Siku yenye mnakaa nyinyi ni business partners, hiyo ndio siku yenye inatakana sasa container zenu zitoke Amerika zikuje. Hapo ndio shetani analeta kitu sasa, mnapoteza hiyo opportunity ya kupata hiyo kitu. Mnaitanga aje? Mnaita tenda. Mnapoteza hiyo opportunity ya kupata tenda, mamilioni ya pesa inawapita. Guza mtu mwambie msigombane.
msigombane.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Naomba Mungu akufikishe kwa hiyo grace, akufikishe kwa hiyo neema. Hata usikie nini, hata uambiwe nini, usigombane. Haleluya. Haleluya. Napenda haya maneno. Mtu anifungulie Samuel, First Samuel. Mtu anifungulie First Samuel 1. Bwana Yesu apewe sifa. First Samuel 1:10. Biblia inasema hivi, naye huyu mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana, akalia sana. Bwana Yesu apewe sifa. Naye huyu mwanamke, huyu ni Ana, alikuwa na uchungu. Ni sawa, kuna vitu kwa maisha unaweza persist, lakini zinaleta uchungu, but the best person wa kumwagia uchungu ni Mungu, sio mtu mwingine, sio kanisa. Usimwagie kanisa lawama, usimwagie mchungaji lawama, usimwagie watu lawama. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unataka kupersist na kuendelea, the best person mwenye alisema bring unto me your burdens, give unto me your burdens. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi nitawapa mzigo mwepesi, leteni mzigo zenu kwangu. Sasa Ana alipoona Akasema the only person mwenye atanisaidia, ni sawa niko na uchungu, ni sawa roho yangu iko na uchungu, ni sawa maisha yangu naishi maisha mabaya, ni sawa watu wananidhihaki, ni sawa Penina anasema sina mtoto, but the best person, Biblia inasema akamuomba Bwana, akalia sana. Haleluya. Hebu guza mtu mwambie sio vibaya kumlilia Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Sio vibaya. Saa zingine tunavaa hivi tuko na vitambi, lakini ukipata tume break, we cry. Because we are not crying for God, for man. We are crying because of God. Tunamlilia yeye ndiye asikie sauti, asikie malalamiko yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Sikiza. Biblia inasema hivi hapo nyuma kidogo. Hapo nyuma kidogo Biblia inasema Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimu wa hekalu la Bwana. Naye Hana akalia. 11 anasema akaweka nadhiri akasema, E Bwana Mungu wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako. Hebu guza mtu mwambie watu waonangi teso.
Watu wanani?
Unaweza lala njaa na watu wako wako na pesa, hawaonangi. Hebu guza mtu ambie wacha kuwalaumu. They don't see. It is only God who can see your problems. People will not see. Hata pastor wako hawezi kaiona, atakuombea tu, lakini hawezi ona unapitia nini. Si mimi nilikuombea tu, nilijua unapigwa na gas, si wewe ndio umesema. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hawezi akaona unapitia nini. Bwana asifiwe. Endelea kuomba huyu Mungu. Endelea at your own time, at your own pace. Haleluya. Cry. Biblia inasema hivi. 11. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mjakazi wako mtoto mume. Hey, hey. Hebu guza mtu muulize, unataka nini? Ha? Unataka nini? Bwana Yesu apewe sifa. Usije ukaenda mbele za Mungu ukamwambia ati niletee wowote, yoyote mwenye atakuja. Hapana, specify yenye roho yako inataka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mume kama saa hii juzi nimekuwa hapa from Monday, nimekuwa kwa hii nyumba, naambia Mungu ninahitaji Mungu uniletee keyboardist mwenye atakuja hapa na ajue chenye anafanya.
Yes.
Sitaki tu mtu mwenye atakuja na kwanza kutusumbua tena. Na kama ni wakusumbua, acha kae penye yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah. Why? I want God to release somebody. I want God to release somebody mwenye atakuja ako na burden ya huduma ya Grace Arena. Sitaki tu mtu mwenye atakuja tu na akae siku mbili tatu, shida zake zikiisha ameenda. Anatuacha tena, anza tunaanza kuhangaika. Hii sema akasema nitatoa nadhiri. Aha. Na kunipa mjakazi wako mtoto mume, ndipo nitakapompa Bwana huyu mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautafikilia kichwani mwake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 13 inasema hivi, 12. Ikawa hapo alipohudumu kuomba, alipodumu, alipoendelea, alipo persist. Bwana Yesu apewe sifa. Kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Hapo ndio kuna point yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati wewe unaomba, mchungaji Daudi amesimama hapa anaangalia kinywa. Haleluya. Alafu sikiza mchungaji anasema nini? Basi Ana alikuwa akinena moyoni mwake, mdomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo Kwa hiyo huyo Eli akamdhania kuwa amefanya nini?
Elewa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Now listen to this now. Now listen to this. Hallelujah. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Woo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Imagine mchungaji wako hajakuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Hajakuelewa. Huyu alikuwa ni pasta wake, pasta wa Ana. Hakuelewa Ana, aliona ulevi, lakini Ana anaendelea na maombezi. So sikiza. Ana akajibu, hasha bwana wangu. Respect. Hasha mtumishi wa Mungu. Mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi si kunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Aligombana. Aligombana.
Hapana.
Alisema huyu pastor hata nielewi, nitawachana na yeye. Kuna mwingine nilimwambia tu hapa polepole tu. Nikatuma Pastor Tiko nikamwambia enda mwambie awe anafundisha watoto na kitu yangu. Hapa kuna kitu yangu. Na hii kitu yangu ili niipate, number one, lazima nifuate venye kunatakikana. Hapa kuna kitu kinaitwa authority. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo order venye inatakikana iende. Haleluya. Na akamwambia pastor, ni sawa umeniona vibaya, lakini mimi siko hapa kugombana. Mimi nimemimina roho yangu mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimemimina roho yangu mbele za Mungu. Siko hapa kuangalia makosa. Nimemimina roho yangu mbele za Mungu. Hata kama umeniita mlevi, I still know you are my father. Bwana Yesu apewe sifa. And whatever you're going to speak upon my life shall come to pass. Hallelujah.
Amen.
Sikiza hapo chini. Sikiza hapo chini. Biblia inasema hivi. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yani hakugombana na Eli. Hakufikiria baba yake wa kiroho vibaya, kwa sababu alijua kuna kitu huyu baba akiwachilia kwa anga yangu nitajaliwa na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Guza mtu mwambie persist.
Asante.
Hata ukiona mchungaji hakuelewi, persist. Haleluya. Hata ukiona watu wenye unashiriki nao hawakuelewi, persist na usigombane.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tu Eli alimwambia enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba.
Amen.
Ameomba siku mingi, lakini wakati mtumishi wa Mungu alichukua maombi yake na akaambia Mungu amjalie, alijaliwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alijaliwa.
Amen.
Na Biblia inasema kwamba baada ya kujaliwa akabadilisha lugha. Haleluya.
Amen.
Isaka alibadilisha jina ya mahali, lakini sasa huyu alibadilisha jina. Chapter 2 verse number 1. Bwana Yesu apewe sifa. Ile ilikuwa ni maombi ya uchungu, ile ilikuwa ni maombi ya kilio, lakini wenye walipatana na baba yake wa kiroho, paf, miujiza ikatendeka. Hawakugombana. Hebu guza mtu mwambie there is no room ya kugombana hapa. Hapa tunataka kupatana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, number one, First Samuel 2:1 inasema hivi, naye Ana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia nani?
Bwana.
Sema na nguvu. Moyo wangu wamshangilia nani?
Bwana.
Pembe yangu imetukuka katika, sema na nguvu.
Bwana.
Haleluya.
Amen.
Kinywa changu kimepanuka juu ya maadui zangu, kwa kuwa na ufurahia wokovu wake Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Guza mtu mwambie, there is no salvation until I receive what I want.
There is no salvation until I
Until I save what I want.
Haleluya. Mungu umeniokoa ni sawa, lakini nataka nione salvation kwa sababu ya tamania ya moyo wangu. Biblia inasema hoja za moyo wangu utanipa. Guza mtu mwambie persist.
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 Haleluya. Hana alipersist kwa maombezi, akasema mimi ninaendelea, waniite majina, waniambie, wakatae, wainuke, wakubali, wakae kwa njia, wasimame kwa njia, waweke mizizi yao. I am persisting. Dakika ya mwisho akapata Samueli. Haleluya. Mahala popote penye injili inahubiriwa lazima utasikia jina Samueli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mahala popote penye injili inahubiriwa lazima utasikia jina Samueli. Why? It was a result of persisting. Can you persist today? Bwana Yesu apewe sifa. Persist today. Kataa kusikia. Kataa kuambiwa. Persist na kataa kugombana. Mimi hata nisikie umefanya nini, it is not my duty kuja kukuambia ati oh, sijui nimesikia unafanya nini, sijui I don't have that. Mimi siko kwa hiyo. Nitapiga magoti na nikazani kukuombea. Na nikuje nikuambie. Bwana Yesu apewe sifa. Hii njia ni mbaya, wewe enda hii njia. But I will pray for you. Hallelujah. Nakwambia this is not the way, this is the way. The most important thing, I persist in praying for you. Kwa sababu kuelewa kwetu ni tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Katika ulimwengu wa kiroho kuna mtu bado ako class 2. Kuna mtu ako form 4. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiweka mtu wa form 4 na mtu wa class 2. Bwana Yesu apewe sifa. Pamoja, waweke pamoja hivi. Hata wewe ukitokea huko wajui na wako hapo wajui kabisa. Umepata Shalini kuja huko class 2. Kuja. Kuja mtu wa form 4 kuja. Uweke hao wawili hapa. Ha? Alafu umepotea njia. Wewe umepotea njia. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu ukuje upate hao watu wawili. Utauliza huyu njia? Si utauliza huyu? Bwana Yesu apewe sifa. Ni hivyo hivyo katika ulimwengu wa kiroho. Kuna mtu bado haelewi, haelewi hata pata, haelewi hata chochote. But ako na ndevu ndiye ameokoka tu juzi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika ulimwengu wa kiroho bado haelewi, anastahili kushikwa, anastahili kuombewa, anastahili kuelekezwa. Haleluya. Lakini katika hiyo hiyo ulimwengu wa kiroho kuna mtu mwenye ako form 4 katika hiyo ulimwengu wa kiroho. Unaweza kumuuliza swali na akakujibu. Unaweza kumuuliza direction akakueleza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini sasa utapata mtu tu ametoka huko mkubwa tu kabisa, anakuja anaanza kusumbua mtoto. Ati nikuulizeko, na amewacha mtu wa form 4. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana washirika?
Eh.
Kuna maswali zingine kuna watu wa kuuliza, sio kila mtu. Unaweza kuwa chache hapa na uko na problem. Bwana Yesu apewe sifa. Na uende kwa mtu mwenye ako class 2. Umwache mtu wa form 4. Haleluya. Mungu amekunenea kabisa, mimi nataka nibariki hii kanisa na milioni 2.
Amen.
Alafu kuja kwa mtu wa class 2. Sasa wewe unataka kupeana pesa milioni 2 na mimi hata jana nililala njaa. Class 2. Form 4. Mungu ameninenea, nataka nibariki church. Na hii ni milioni 2, nataka niandike check. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenye ako kwa kiwango ya kiroho atakushika akupeleke kwa pastor ama akupeleke kwa treasurer.
Ama kuleta hapa kwambia namba ndio hii, unaweza weka hapa ama unaweza fanya nini, kwa sababu anajua it will glorify God. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Upate mtu mwenye ametoa na bado kwa klasi ya chini. Wacha nikuibie siri moja. Hata kama wewe ni mtoaji lakini umekataa kuingia katika anga ya kiroho, my friend, utabakingi tu pale. Upate mtu wa class 2 na anatoa na abarikiwe, anatoa na abarikiwe, anatoa na haoni kitu, kwa sababu bado katika anga yake ako class 2, haelewi ni kwa nini ninatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukutane naye umwambie, na hata mimi nimenenewa nataka kutoa, atakwambia mimi nimetoa hiyo miaka yote hapo na sionangi kitu. Haleluya. Sijui kama kuna wengine walishaanza kuongea hivyo. Mimi nimetoa hapo na sionangi kitu. Kwa sababu katika anga ya kiroho uko hapa. Hakuna mtu, the Bible says give and it shall be given unto you, good measure. You can give a bad measure but God will give you a good measure. Hallelujah. When you follow the protocol of God, everything in your life shall be okay.
Amen. Amen.
Pigia huyo Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu awabariki. Guza mtu mwambie persist. In whatever you are doing, persist. Kama ni masomo, persist.
Amen.
Amen. Fanya homework. Soma. Persist. Bwana Yesu apewe sifa. Pale mbele kuna kitu ambayo persistent itakuletea. Ana alipo persist alipata mtoto. Haleluya. Alipata mtoto. Hakuhama kanisa kwa sababu pastor alimwambia ati wewe ni mlevi. Hiyo ni class 2. Guza mtu mwambie leo naenda form 4. Kwa ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na nimekuja nikakwambia nini? Chochote chenye unapenda lazima kuwe na upinzani. Na uzuri ya upinzani haikujagi kukumaliza. Upinzani inakujaga kukuingiza kwa level nyingine ya Mungu. Mtu angenipata angenipigia makofi. Nasema chochote chenye unapenda lazima kiwe na upinzani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Angalia jirani yako mwambie, huyo mama mwenye unapenda kuna upinzani. Guza mwingine mwambie, huyo mzee mwenye unapenda kuna upinzani. Guza huyo mwingine mwambie, huyo mtoto mwenye unapenda kuna upinzani. Guza mwingine mwambie, hiyo kanisa yenye unapenda kuna upinzani.
Hiyo kanisa unayopenda
Lakini upinzani haikuji kukumaliza. Upinzani inakuja kukuweka kwa level nyingine ya Mungu.
Amen.
Usije ukaona upinzani ukaona mimi nimeisha. Mimi nimeisha. I am finished. Hallelujah. Biblia inasema watapigana na wewe, wale hawatakufanya nini?
hata kushinda.
Hawatakuweza. Watapigana. Mungu atawaruhusu wapigane, lakini hawatakuweza. Walikuja kwa huyu huyu mtumishi wa Mungu mwenye tunaongea kumhusu, wakakuja kumshika. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Walipokuja wakawa wako wengi, wanakuja, wanakuja, wanavizia, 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 lakini hawakumweza, kwa sababu aliyekuwa upande wa huyo mtumishi wa Mungu walikuwa wengi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini hawaonekanangi na macho ya kawaida. Nami nimekuja kuambia aliye ndani yako ni mkubwa kuliko aliye ulimwenguni.
Amen.
Usijinyonge, usikate tamaa, usikufe mapema, vitu vyako bado ziko. Haleluya!
Amen.
Kama Sara alipata mimba akiwa na over 90 years. Hebu guza mtu hapo niulizie, nani ako 70 hapa? Ha? Hebu muulize uko na miaka ngapi? Mtu ako 42 years, 45, 50 ameanza kulia. Siku zangu zimeisha. Siku zangu zimeisha. Utaenda peke yako. Sisi utatuacha tu hapo. Tutahubiri tu injili. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Persist, persist, persist. Shika Mungu, shika Mungu, shika Mungu kama Yakobo. Yakobo alimwambia leo sikuachi, sikuachi mpaka unibariki. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sikuachi, mimi sikuachi. Mungu sikuachi mpaka unibariki. Ilibidi avunjwe, asikie uchungu kidogo, Achechemee kidogo ndio Mungu atoke. Haleluya. Akaamka asubuhi, amechange system ya kutembea, lakini baraka tayari. Haleluya. Kamwambia kuanzia leo hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Inamaanisha nini? Ubarikiwa. Haleluya. Kuna kajina alipersist kushika, kuna kajina kakabadilishwa. Anachechumea, lakini kuna kitu, kuna baraka. Anatembea, kuna baraka. Haleluya.
Amen.
Anaenda, lakini kuna kitu yenye ametoka nayo. Persist, usitoke bure. Guza mtu mwambie usitoke bure, mtoto wetu, usitoke bure. Haleluya. Usitoke bure mbele za Mungu. Usitoke bure leo Sunday. Persist. Whatsoever umeona hii nikifuata itanikamata. Usitoke bure. Persist. Persist. Soma. Kama ni kusoma, soma, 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 soma mpaka usome, mpaka usome, mpaka ufike mwisho. Sema sasa hapa hakuna penye utaenda sasa. Sasa we kazi yako ni kuitwanga. Unaona? We kazi yako ni kuitwa. Acha nikuibie siri moja. Niko na my cousin, the professor, ndio chancellor wa Maseno University. Kuna siku tulikuwa kwa mkutano. Bwana asifiwe. Alianza kufundisha primary. Akiwa university, alifanya form 4, form 6. Akaanza kufundisha primary. Akaenda university, akirudi akaanza kufundisha secondary penye alikuwa, alianzia penye alisomea ndio. Akafundisha, akaanza kufundisha hivi. Bwana, siku hizi hata afundishi yeye. Yeye anaendanga kusimama hivi South Africa, nchi gani, nchi gani, anaongea 15 minutes, analipwa 1 million. Lakini akiwa mwalimu wa secondary na primary alikuwa anaongea the whole day, salary ni 8,000. Hebu guza mtu mwambie persist. Hallelujah.
Amen.
The more you persist, the more it becomes sweeter.
Oh yes.
Amen. Sijui kama naongea na mtu.
Eh.
Nasema the more you persist in doing something, the more that thing becomes sweeter and sweet.
Amen.
Nikampeleka kwa consultant Kisumu, Aga Khan Hospital hapo juu. Secretary tu. Hata ule secretary sijui kama amefika form 4, sijui. Alituambia daktari hajakuja but anakuja. Na mama ako wapi? Akaniambia nataka 2,500 ya consultation. Hata hujaona daktari, secretary tu ndiye ameanza kuchukua pesa. Unaweza pesa. Sasa kwa sababu uko na need, unatoa. Unajua daktari alituambia nini? Daktari alikuja akaanza kuongea na mama polepole, akaongea naye, akaniandikia dawa. My friend, nilipoenda kwa chemistry kununua dawa, dawa ile nimechukua pesa mingi. Hallelujah.
Amen.
Because the higher you go, not the cooler it becomes, the sweeter it becomes. Amen. Guza mtu mwambie persist.
Persist.
Mwambie na nguvu persist. Sijakusikia, mwambie persist. Hallelujah. Mwambie persist.
Amen.
Woo. Jeremiah 15. Jeremiah 15:15 inasema nini? Jeremiah 15:15. Msomaji wa mbio mbio anisomea hapo tafadhali. Mungu anaweza vumilia na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usiniondoe kwa maadui, watafanya mambo yao, but ukiniweka ndani maadui hawatafanya chochote. Natangaza kwa anga yako leo, chochote chenye kimeharibu moyo wako leo, leo tunaomba Mungu asikuondoe.
Amen.
Chochote chenye kimeondoka, chenye ulikuwa unapenda, naomba kuanzia sasa hivi Mungu akupiganie.
Amen.
Mungu akupiganie.
Amen.
Muangalie huyu, usiangalie mtu, angalia huyu Mungu. Persist in prayers, persist in God. Na asikuondoe, kwa sababu akikuondoa maadui atakumaliza.
Mungu pia ni mvumilivu. Mungu, angalia mtu kwa sura. Mwambie unajua venye Mungu amekuvumilia. Unajua venye unarushanga mdomo wewe. Mwambie unajua venye unarushanga mdomo. Mungu akasiriki. Mungu anakuvumilia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Angalia mtu hivi, mwambie unajua venye unarushanga mdomo ukiwa home. Wacha church sasa uko saint. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anakuvumilia. Haleluya. Mama akikwambia osha vyombo, alafu ujue.
Ujue kwa kuwa ni kwa ajili yako nilivyopatikana na mashutumu.
Aha. Bwana Yesu apewe sifa. Mashutumu huwa zinakuja, lakini ni kwa afanyia Mungu kazi, wacha watu wakulaani, wacha watu wakushutumu, wacha watu waongee mambo yao, but you are there for God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now listen to this as I finish now. Matthew, tuone hawa watu walijaribu kufanya nini. Matthew 18:25. Mathayo 11:25. Mathayo 18:25. Msomaji?
Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyonavyo, ikalipwe ile deni.
Aha.
Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehea ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho.
Imagine wewe unasamehewa, alafu sasa wewe unakutana na mtu mwenye unadai. Hujaongea na yeye, umemkamata koo. Na wewe umesamehewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna matendo zingine zenye tunafanya yenye inatoa ile neema ya Mungu juu ya maisha yetu. Wewe uko na deni, umekutana na ukapiga magoti ukamwomba msamaha, akakusamehe hiyo deni. Sasa wakati sasa wewe unatoka umesamehewa, unatoka hivi, unakutana na mwenye ako na deni yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na badala ufanye venye ulifanyiwa, wewe umemkamata koo. Unataka kummaliza. Na umetoka church uko na Biblia. Kuna Mungu ataonekana hapo kweli? Bwana Yesu apewe sifa. Najaribu kukwambia nini? Wakati watu wanakuvumilia na Mungu anakuvumilia, wewe pia vumilia watu. Bwana apewe sifa. Guza mtu mwambie wewe pia vumilia watu.
Wewe pia vumilia watu.
Mwambie na nguvu.
Wewe pia vumilia watu.
Wewe pia vumilia, vumilia watu.
Watu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Guza mtu mwambie wewe pia vumilia watu.
Wewe pia vumilia watu.
Wewe pia vumilia watu.
Isaiah 60 verse 19.
Wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru yake mwangaza kwa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako.
Aha. Bali Bwana atakuwa, sio jua tena. Hebu guza mtu mwambie hautategemea mchana wala usiku. Kuanzia leo ukiwa mtu wa kuvumilia, ukiwa mtu wa kupersist, Mungu atakuwa na wewe daima.
Amen.
Watu wakipigwa ngeta mchana na usiku, wewe Mungu usikatae kwenda Nairobi, ati Nairobi kumeharibika. Kumewaharibikia, sijakuharibikia wewe.
Amen.
Haleluya.
Na jamaa alikuwa anadaiwa deni, anasema pesa iko kwa bank, lakini naogopa kwenda Nairobi kuchukua. Hiyo ndio sasa msemo, pesa hana, lakini sasa hataki kwenda Nairobi. Sikia Nairobi ni kubaya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wale ambao wana persist na Mungu, sasa kuanzia leo hawatategemea mchana, hawatategemea usiku, watategemea Mungu wao.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tutategemea nani?
Mungu.
Tutategemea nani?
Mungu.
Sikupati.
Mungu.
Sikupati.
Mungu.
Watategemea nani?
Mungu.
Mungu. The last scripture yenye nataka uondoke nao hapo ufike nao nyumbani. Luke 21 verse number 18. Subiri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Vitu vinatendeka lakini subiri, persist. Bwana Yesu apewe sifa. Hamtapoteza hata nywele ya vichwa vyenu. Every time enemy comes anakufight because of Christ, kuna divine protection. Unasikia maisha? Kuna divine protection. Usikuwe na wasiwasi. God is on your side. Na chochote chenye adui anajaribu hawezi akabarikiwa na hawezi akafanikiwa. God will fight for you. Bwana Yesu apewe sifa. Simama juu kwa miguu yako. Asante ni kwa sababu nimekuja mbele zako, ninakuhitaji mfalme wa ajabu, kwa ajili ya huduma hii Bwana, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya familia yangu. Ninakuhitaji Bwana wa majeshi, mtakatifu wa amani. Nione utukufu wako, nione kibali chako, nione wema wako, nione ushindi wako, mfalme wa Israeli juu ya maisha yangu. Ni wewe tu Baba ndio unayeweza kunivumilia. Ni wewe tu Bwana ndio unayeweza, mfalme wa ajabu, kutenda makubwa juu ya maisha yangu, kutenda makubwa katika ndoa yangu, kutenda makubwa Bwana wa majeshi, mfalme wa Israeli, katika huduma hii, katika jina la Yesu Kristo. Ninawakabidhi Baba washirika wote mikononi mwako. Asante Bwana kwa viongozi, asante mtawala wa milele kwa kila moja, hata wale ambao wako manyumbani. Mungu, ninaomba kanene na moyo yao popote waliko Baba, wakutumainie wewe, mtakatifu wa ajabu. Na ninajua Bwana wa majeshi kwamba ukumbi huu unaenda kuleta waimbaji, unaenda kuleta wacheza vyombo, unaenda kuleta watoto wako, mfalme wa amani, ambao Bwana watafanya kazi kwa ajili yako, mtakatifu wa Israeli. Unaweza Bwana, moyo wangu unakutamani, moyo wangu unakutafuta, moyo wangu Bwana inakulilia Yesu, moyo wangu mfalme wa Israeli unatamani, mtakatifu wa ajabu, ya kwamba Mungu wa miujiza ukalete another level, Bwana wa mabwana, katika ministry hii, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunakuhitaji kifedha, tunakuhitaji mfalme wa Israeli, Bwana wa majeshi, biashara zetu Bwana, afya zetu zinakuhitaji Yesu, ukatende kitu Bwana wa majeshi, ukainue maisha mfalme wa amani. Mungu, tunaomba Baba, na tutaendelea kupersist kwa neno lako, tutaendelea kupersist Bwana kwa chochote ambacho mtakatifu unataka tulifanye, mfalme wa Israeli. You are awesome. You are worthy, King of Glory. You are worthy, Lord of Lords. Wewe tu ndiye Mungu. Wewe tu ndio